Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Meshack alipata nafasi ya kushare na sisi. Meshack anasema zipo nyakati ngumu. Meshack anasema mimi naelezwa kuwa mimi sasa ni kichaa. Ndio, kuna wakati jambo la kuwa kichaa pengine linaweza likawa jambo la kuona la kawaida kama haijakukuta. Meshack anasema lakini kwangu mimi yamenikuta, yani mimi nimekuwa chizi kabisa, nimekuwa ni mtu wa kufungwa kamba. Meshack anasema shangazi anaamini kwamba kuna sehemu nitapelekwa na nitakuwa sawa, nitakuwa mzima kabisa kabisa. Kwa Meshack anasema shangazi anawashawishi sana wazazi, yani baba na mama, kwamba nipelekwe huko. Meshack anasema lakini kwetu swala la kuamini mambo haya, hasa mama kabisa hayupo huko. Meshack anasema ikaibuka vita. Nakumbuka sana, yani mimi nagombaniwa kama dhahabu, nagombaniwa. Meshack anasema shangazi anasema hapana, kaka yangu kanitendea mengi, watoto wangu wamesaidiwa sana hapa nyumbani, kusomeshwa. Mimi nataka nilipe fadhila kwa kumsaidia mwanangu Meshack. Ndio, kuna sehemu mtu atafanya kabisa Meshack atakuwa mzima, si hichi kichaa cha kukata na kurudi, yani kinaondoka kabisa. Kinaondoka kabisa. Meshack anasema mama pamoja na huyu binti, yani na huyu dada, ni watu wa maombi, yani watu wa makanisani. Mama akasema haitawezekana. Huyu binti akasema hapana shangazi, tuendelee tu kumsubiri Mungu atatenda, na tunaamini kama ni jambo, ni mtu, kusudi la mtu kafanya hivi, basi sisi tunamwamini sana katika Mungu kwamba Mungu atamsaidia Meshack. Lakini huko hatutaki kwenda sisi, huko unapajua wewe. Meshack anasema shangazi hakuishia hapo, alimshawishi mpaka baba akamwambia hebu turudi katika tamaduni zetu, hatukatai, Mungu yupo, Mungu yupo, hatukatai, lakini nyinyi hamuoni kabisa hii imekuwa ni nyumba ya kuwasaidia watu, ni nyumba ambayo watu wanakula na kusaza, ni nyumba ambayo watu wanakunywa pia wanafurahi. Unafikiri ni wote wanafurahi? Hapana, lazima ifanyike jambo, lazima lifanyike kitu kitakachomfanya Meshack apone. Meshack anasema lakini katika haya babu pia aamini. Baba akasema hapana, haya mambo yapo, tamaduni zetu tunazijua. Meshack anasema baba akataja hata jina la ukoo wetu, yani sisi tunajijua, lakini si kwa mambo haya kwenda huko. Na watoto wangu wote sijawahi kuwakosea katika mila, yani mpaka itokee jambo hili sisi wakina Rutabanzibwa, yani sisi tuko sawa. Ndio maana nyumba yangu watu wanakula na kusaza, hakuna mambo kama haya. Meshack anasema maneno haya, mabishano haya ilikuwa mengi sana. Wakati napata fahamu na yasikia haya, ndio kwa masikio yangu, yani nagombaniwa. Meshack anasema lakini mama alizidi kupata uchungu kuhusu hali nilionayo kabisa. Yani ni mtu ambaye nafanya vitu vya kitoto, naweza kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki, naweza kuzungumza vitu ambavyo havieleweki, lakini kuna wakati akili inarudi. Inaporudi basi huwa hata mimi najichukia. Kuna nyakati mtu unaweza ukapita ukawa unajichukia kwa sababu unajikuta umefungwa kamba, lakini kama hujafungwa kamba basi unajiweza ukajikuta huko umepelekwa uani na mtu anakusubiri. Yani ni kwamba nikiachwa Pengine naweza nikajichafua zaidi, kwa sababu chochote kinachoendelea ni kama sina ufahamu kabisa. Meshack anasema mateso ni mengi, lakini anatoka wapi? Nini chanzo cha yote haya? Kila mtu anaongea lake, lakini mama alizidi kusimama katika nafasi yake. Hospitali inapelekwa, lakini hali haiishi, yani siponi, siponi, yani inatulizwa, inafanya kutulizwa, lakini haiishi. Ndio Meshack anasema nakumbuka siku moja, nakumbuka sana siku hii. Hii ni siku ambayo nilikuwa niko hapa nyumbani, mimi pamoja na huyu binti. Yani mara nyingi huyu binti yuko karibu na mimi sana kabisa. Meshack anasema naikumbuka siku hii nikiwa niko hapa sasa, ninafahamu. Meshack anasema nilimwona shangazi kaingia upesi sana, akasema sitaki maswali, nikicheza cheza hapa nitampoteza mtoto wa kakaangu, sitaki maswali, mshike hapo tumweke kwenye gari. Meshack anasema dada akasema hapana, yani ubinti akasema hapana, sijaachiwa maagizo mimi, nimeambiwa Meshack atakaa hapa, ndio maana nipo hapa, unampeleka wapi? Meshack anasema shangazi alimshika huyu binti akamwambia, mimi na wewe nena na nguvu kwenye hii nyumba, wewe ni nani? Wewe si kama kidampa tu umeletwa huku, unakula hapa, unalala hapa, hujui chochote kuhusu hii familia. Unatujua sisi? Unatujua sisi? Unanijua mimi? Mimi ni shangazi. Unanijua mimi? Sisi wakina Rutabanzibwa hatutaki makelele. Unanijua mimi? Wewe binti, unanijua mimi? Haya, toka. Shangazi alimuita mtu kwenye hii gari, wakanibeba. Meshack anasema nimebebwa, yani msobe msobe, nimebebwa naingizwa kwenye gari. Meshack anasema gari ikawashwa. Sasa kinachoendelea hapo sikujua, kwa sababu ni akili inakuja na kupotea. Meshack anasema lakini nilichogundua wakati muda unapofika wa kuzinduka mazingira, wakati ufahamu unarudi, nipo katika mazingira ambayo hapa ni kwa mganga kabisa. Meshack anasema nipo hapa. Shangazi anasema usiogope mwanangu, ingawa kwa mbinde, lakini utakuwa sawa. Yani hapa nishapewa lawama, nikaambiwa chochote kikitokea ni nile nyama, yani ni kukule nyama, yani nikule nyama, yani si umekuja huku hawajaridhia, lakini nataka uwe sawa shangazi yangu, hapa unaaguliwa. Meshack anasema nikamwambia shangazi, yani mimi naaguliwa, hali hii imeshanitesa, mimi ni kijana. Shangazi akaniambia najua Meshack, najua wewe ni kijana na unatamani kufika mbali na ulikuwa na mpango pia wa kuoa, najua ulikuwa na mchumba wako mzuri tu, lakini Meshack huwezi kuwa hivi katika hali ya kawaida pasipo kufanyiwa haya mambo. Ili uwe mwanaume bora, uwe baba bora, baba mzuri, lazima tukufanyie haya mambo. Uwe sawa, upone kabisa, sio akili narudi na kuondoka. Meshack anasema yalifanyika mambo hapa, kuna mambo ya kuoga, kuna mambo yanafanyika usiku hapa, mambo haya tena, kuna vitu ambavyo na kama kuchanjwa chanjwa kwenye mwili wangu. Nakumbuka sana shangazi yuko na mimi hapa kwa siku zote. Ndio Meshack anasema nipo hapa na shangazi. Shangazi ni mtu wa kulalamika kila siku ambazo yuko hapa. Anasema mama yako ananisusia mimi mtoto, ananisusia mtoto, ananisusia mtoto wakati umekuja kupona. Kwani mimi nani ambaye na hii familia?
Meshack anasema shangazi ananungunika, anasema hata baba hajafurahishwa mimi kuletwa huku, lakini wamemsusia. Ndio, Meshack anasema wakati niko hapa ni shangazi tu. Hakuna mtu wa nyumbani ambaye alikuwa anafika hapa. Sio baba, sio mama, sio ndugu zangu, sio kaka zangu. Yuko shangazi tu. Meshack anasema nilipewa tiba hapa. Shangazi yuko sambamba na mimi. Meshack anasema ni kweli. Kwa nyakati ambazo niko hapa kama mwezi mzima niko hapa. Namwambia shangazi, ni nini hiki? Shangazi anasema bado kuna madudu. Kuna madudu huyu babu anayatoa. Una madudu wewe. Mesha, una madudu baba. Una madudu umefanyiwa na watu wa huko da. Walijua wewe ni kila kitu, wakakufanyia madudu mengi sana. Sasa lazima yatolewe yote. Meshack anasema ni kweli. Muda nilikaa hapa, nakumbuka ni mwezi. Meshack anasema nakumbuka ni mwezi. Mwezi. Ulipita. Kweli. Meshack anasema nilianza kujisikia wepesi. Nilianza kukumbuka baadhi ya vitu. Hata baadhi ya watu nilianza kuwataja. Na wakati nawataja watu hawa, shangazi alikuwa anasema najua, tunajua. Majina tu unatusaidia kutaja. Lakini hivi vitu vyote utaelezwa. Kuna vitu vimeonekana vikubwa sana, utaelezwa. Jamani, kwa nini siku hizi dunia imebadilika? Zamani, Meshack anasema shangazi anaongea na mimi, anasema zamani watu wazima walikuwa wanaonekana wabibi wazee, yani wabibi kabisa hawa wenye macho mekundu au watu wenye umri fulani, basi ndio wanaingia kwenye mambo haya, wanasadikika ama wanapakaziwa kwamba wana imani hizi za kishirikina. Lakini saizi vijana wadogo mnarogana. Baba, vijana wadogo hivi mnamalizana. Kama watu waliokufanyia mambo ya ajabu Meshack baba, vijana wenzako wadogo mnataka kuuana. Meshack anasema shangazi anazungumza sentensi. Nikamwambia shangazi, ni nini kimeonekana? Nini kimeonekana shangazi? Shangazi anasema haki ya Mungu Mesha ungekufa. Nikamwambia shangazi, ni nini ambacho iko kimeonekana ambacho kilifanya hata kwenye maombi kikashindikana mpaka nikaja huku? Ina maana Mungu alishindwa? Meshack anasema, shangazi akasema hapana, sio kwamba Mungu alishindwa. Meshack baba, acha tu takueleza. Mungu alishindwa wapi? Wakati mwingine giza ni giza, nuru ni nuru. Hawakusimama. Mambo mengine kama hivi vitu vipo kwenye asili pia, hamna chochote kingeweza kupona. Meshack anasema, nikamwambia shangazi, una maana gani? Una maana gani shangazi? Mama alishindwa? Yaani kuna vitu vimeshindikana. Mama ni mtu wa kuomba sana. Hata baba pamoja na kwamba si mtu wa kwenda ibadani, lakini ni mtu ambaye anamruhusu mama, vikundi mbalimbali vinakuja pale. Baba ni mtu wa kusaidia sana. Meshack anasema shangazi akaniambia, lakini sio rasmi kukueleza haya. Ukiwa sawa kabisa kuna mambo nitakueleza kabisa. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Meshack katika safari ya maisha yake. Ndio najitahidi kulitaja jina la Meshack. Ni vizuri nitaje majina yake mawili bwana. Anaitwa Meshack Rutabanzibwa. Ndio mwenye simulizi na tuko naye taratibu na kupeleka, sitamani ni kuache hata nukta. Ndio maana nakupeleka taratibu kila hatua yale ambayo Meshack ameshare na mimi, na mimi nazungumza na wewe mpendwa rafiki unayenisikiliza mimi Kijumbe Brand. Lakini kabla ya kuendelea mbele kuhusu maisha ya Meshack, nikukumbushe tuko na mchezo wa Bustika, yes, Bustika Jackpot, ambapo kupitia hapa Banana FM sasa hivi ni nafasi yako imefika na ni zamu yako leo hii kujipatia maokoto kutoka hapa Banana FM. Shiriki kwa kutuma buku tu, yani shilingi 1000 yako kupitia mchezo wa Bustika, basi unaweza ukaibuka mshindi kwa kupata shilingi 500,000 za Kitanzania kabisa kabisa. Aha, mambo mazuri haya. Ni rahisi tu kupitia simu yako ya mkononi hivi sasa unaponisikiliza. Kama unatumia Vodacom, unatumia Tigo, unatumia Halotel, unatumia Airtel, basi kupitia simu yako kama ni Vodacom, unatumia M-Pesa. Katika Tigo basi Tigo Pesa, Halotel, Halo Pesa na Airtel Money, hakikisha una shilingi 1000 katika akaunti yako. Shilingi 1000 yako hiyo unashiriki. Kama ni Tigo basi katika menyu yako ya Tigo Pesa pale moja kwa moja utaweka namba ya kampuni. Unaposhiriki katika shilingi 1000 yako utaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Lakini sehemu ya kuweka kumbukumbu namba utaandika neno banana. Na kwenye kuthibitisha muamala wako utathibitisha shilingi 1000, kiasi ambacho kipo katika akaunti yako kama ni M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa na Airtel Money. Na baada ya hapo basi kuthibitisha muamala kwa shilingi 1000 yako, pengine leo itakuwa bahati yako ya kupata shilingi 500,000. Hakika kabisa. Natamani hapo ulipo sasa hivi, kamata simu yako, nenda katika menyu yako, kama ni ya Tigo Pesa, kama ni ya M-Pesa, kama ni ya Halo Pesa, kama ni ya Airtel Money, basi wewe ukishabonyeza menyu yako ya pesa hapo, weka namba ya kampuni ambayo namba ya kampuni ni 553111. Alafu kumbukumbu namba andika neno banana, thibitisha muamala wako kwa shilingi 1000. Alafu baada hapo utapigiwa simu, pengine leo ikawa zamu yako ya kupata maokoto. Shilingi 500,000 wewe, nyingi kabisa. Meshack anasema zilifika nyakati nilipokuwa sawa kabisa, yani sio mtu tena wa kichake naondoka na kurudi, yani sasa niko sawa. Ndio Meshack anasema wakati niko hapa, shangazi pamoja na huyu mtaalamu akamwambia shangazi, uko radhi kumweleza yote na ni wakati kuyajua yote, ama ajue shida yake tu? Meshack anasema shangazi akasema hapana, hii ni familia ya watoto wa kiume wote, kwa hiyo na huyu ni mtoto wa kiume, kwa hiyo kifua anacho. Eti Mesha, naomba tuzungumze haya uyafahamu hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka uvifahamu. Nikamwambia shangazi sawa. Shangazi akasema uko tayari? Nikamwambia ndio. Meshack anasema shangazi akaniambia kitu. Akaniambia mtu alikuwa anakutesa, mtu alikuwa anadhamiria kukupoteza kabisa, ni binti ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. Meshack anasema Meshack anasema shangazi akasema nisikilize, huyu ulikuwa unamtaja sana, anaitwa Nasma. Nikamwambia ndio shangazi, huyo huyo shangazi. Shangazi akasema nisikilize, hakuwa mwanamke mzuri kwako, hakuwa binti mzuri kwako. Pengine alikuwa ni mzuri kwa kumtazama kwa macho, lakini alikuwa na makundi ya uswahilini, alikuwa na wanawake wa uswahilini walimsokota, wakamwambia ili akupate lazima kufanyie madawa, akakuteka. Unasikia Meshack? Nikamwambia ndio, akaniteka mimi. Shangazi akasema alikuteka wewe baba, akakuteka kwa madawa, kila kitu, pesa yote unaopata, Kila kitu unachokipata ukawa unamfikiria yeye, ukawa unajali kwao kuliko chochote. Kitu ambacho aliacha usiguswe, kitu ambacho haujaguswa wewe, ni hiyo akili yako. Hakuwa na shida na akili yako, alikuwa na shida na pesa zako na ulicho nacho. Baada ya kugundua kwenu ni watu wenye kipato. Meshack baba, huyu binti alikupika, alikupika baba, alikupika. Sasa ulipopata nafasi na baada ya kugundua kuna mambo itakuwa binti aliyekosea, ulipogundua kwamba akili ilipokuwa inakuja, rafiki yako alikuwa anakueleza vitu, lakini ulikuwa umsikilizi mtu yoyote kwa sababu ya madudu aliyokufanyia. Sasa huyo binti yupo kwenye majuto na amekupoteza, na kila ambacho alikichukua kwako kimeteketea. Alichokuwa anataka kukifanya ni kukumaliza tu kabisa. Ndio anaamini pengine ulipotoka na kumwachia kila kitu, labda una mwanamke mwingine ambaye unakula naye maisha baada ya kugundua kwenu kuna uwezo. Kwa hiyo amepata wivu, akawa anataka kupoteza baba kabisa. Meshack anasema nilishtuka naelezo haya naelezo, nikamwambia shangazi, mbona sija kumkosea chochote huyu binti? Mbona nilikuwa namtendea mema? Mbona nilikuwa nampatia pesa za kutosha? Shangazi akaniambia, si ndio kwa sababu ulilogwa? Ulilogwa huko Dar es Salaam, huko ulipofika tu, walipojua nyie kwenu wakishua, akakuloga ukawa kila kitu unatoa. Sidhani hata kama ulikuwa unavaa vizuri, unakula vizuri huko chuo. Ndio maana nikasema baba, vijana wadogo haya mambo mnayafanya, tulijua ni watu wazima tu. Hata nyie huko chuoni kuna mambo haya giza. Haya anatuambia Meshack. Meshack anasema shangazi anasema
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Meshack anasema shangazi ananieleza. Shangazi akaniambia sasa, hilo la kwanza. La pili, umeuliza swali, kwa nini walishindwa kukusaidia? Ndiyo, Mungu ni mkubwa, tunamwamini Mungu. Lakini Meshack, nyumbani kwetu kuna shida. Unajua chanzo hata cha pesa za baba. Meshack anasema ehe. Meshack anasema shangaza kanambia na kueleza haya, usimtukane baba yako wala usimdharau, si dharau wazazi wako. Nakueleza kwa sababu unataka kujua, si ndio? Si ndio? Na hapo uko vizuri, yani umewekewa mpaka kinga, hakuna mtu atakayekufanyia ujinga wote. Lakini tunakueleza yani vitu ambavyo asili ama chanzo cha kile cha nyumbani kwenu ambacho kinapatikana sio vitu vya kawaida kabisa. Babako ameshatoa makafara ya kutosha. Meshack anasema kwetu sisi. Meshack anasema shangazi akasema ndio, sio mimi, huyu mtaalamu hapa kachungulia, kaangalia asili ya kwenu. Sasa hivi vitu haviwezekani, haviwezekani. Ndio maana ilikuwa inashindikana. Mungu yupo ndio, lakini ilikuwa inashindikana kabisa. Na babako ni mtu wa kusaidia watu, ndio maana mnasaidia sana watu. Yaani nyumba yenu ina watu hawakauki.
Ni vitu vinatakiwa viende hivyo. Ndio, sherehe za mara kwa mara, watu wanakula. Haya ni masharti. Shangazi anasema, Meshack anasema, nikamwambia shangazi, sasa mimi tuviendelee kwetu. Hasa mimi sitaki nichangamane kwenye mambo. Shangazi akasema hapana, hapana Mesha. Hata mimi pia nimepata misaada kupitia hizo hizo pesa, lakini nilikuwa sijui. Tuachane na hayo. Mshukuru Mungu umepona. Haya mambo ni siri ya maisha, ni ufunguo wa mtu kwenye maisha. Usionyeshe kwamba unajua chochote. Na ndio maana kaka amechukia sana mimi kukuleta huku. Sidhani, pengine nahisi kuna vitu tutagundua ama tutachimbua vingine, lakini huko salama. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Ndio, kwa kipindi ambacho chote nipo huku hakuna mtu alikuwa anafika kabisa. Meshack anasema, nikamwambia shangazi, sasa wanajuaje kama mimi huku nilipo ni mzima, nimeshapona, hata simu? Meshack anasema, shangazi akaniambia hapana, mama yako anapata uchungu, lakini anajikaza tu, anaamini ulipo na mimi akiwezi kuharibika kitu. Hawa watu wamenitendea mema sana, na sio kwamba wajui nilipokuleta. Wanajitoa fahamu kabisa, wanaamini siwezi kukupeleka sehemu nikakuchinja, kwa sababu mimi ni shangazi yako na nimesimamia mpango huu kwa ajili ya kukusaidia. Wana imani na mimi, lakini ni kwa sababu tu ya eneo ambalo nimekuleta. Hawakuwa radhi. Hawakuwa radhi uje huku, wakihofia mambo yao. Lakini kafunge mdomo baba, nenda ukanyamaze, kwa kuwa mmeshatoka huko, mmesomeshwa kwa vipato hivyo hivyo, kanyamaze. Sijakwambia uende ukaseme na ukawe kijogoo kwa baba yako. Mambo tu haya, wakati wa kutazama huku kuchungulia chungulia, huyu mtaalamu kaona. Baba kaona. Lakini kanyamaze baba. Ndio. Meshack anasema basi tulitoka huku kwa siku ambayo ilikuwa imepangwa ya kutoka huku. Mimi ni mzima kabisa. Meshack anasema jamani, ni mzima kabisa, sio chizi tena. Yaani sio mtu wa kufungwa kamba tena. Yaani nimetoka huku ni mzima, kila kitu nakikumbuka kabisa. Ni mzima kabisa. Meshack anasema tulifika nyumbani. Na tulipofika nyumbani basi tulifika mpaka ndani, na mtu aliyetupokea ni dada, yani huyu binti.